Lorenzo mpenzi wangu, nimekaa nimewaza, nikaona wakati tunasubiri wakati wa Mungu uweze kufika, tunaweza tukatafuta mtoto, lakini sitaki mtoto wa kuchange diapers. Nataka mtoto ambaye atakuwa ni mkubwa kidogo, ili hata unapomwacha nyumbani anajua kwamba sehemu ya kwenda kufata chakula ni wapi, anajua kwamba sehemu ya kuoga ni wapi. Mimi sitaki mtoto mdogo, kwa sababu kama unavyojua shughuli zangu sio za kuweza kukaa nyumbani na kuanza kumhudumia mtoto, lakini nataka niwe na rafiki, mtu ambaye ninayezungumza naye. Achana na wewe mume wangu, mwingine tu kama mtoto. Kwa hiyo nimeonelea niende kituo cha watoto yatima nikatafute mtoto mmoja, then niwe nakaa naye kisheria. Wewe unaonaje mpenzi wangu?
Ni sawa, ni jambo zuri. Kama wewe mwenyewe unaona hicho ndicho ambacho kitakupa furaha, mpenzi wangu, wewe fanya, hakuna shida yoyote. Mlete nyumbani, sisi tutamwangalia vile ambavyo inavyotakiwa. Lakini Gift, unaona kumchukua mtoto ambaye ni mkubwa haitokuathiri kwa sababu yule mtoto tayari atatambua kwamba wewe sio mama yake, na wewe unachokitaka ni yule mtoto aweze kujua kwamba wewe ni mama yake. Na kwa nini tusitafute mtoto mdogo, tukatafuta mtu wa kukaa na huyo mtoto mdogo mpaka atakapokuwa? Wewe unaonaje hiyo? Alafu akawa analipwa huyo mtoto mdogo, huyo anayemtunza mtoto wako ambaye utaenda kumchukua kwa ajili ya kumlea, kwa sababu wao watoto wakubwa hata akikua atajua tu wewe sio mama yake.
Lorenzo, nitakavyomvuruga ubongo kwa mapenzi nitakayompatia, ni lazima tu atatambua kwamba mimi Gift ni mama yake. Lorenzo, sitaki kuanza kuhangaika na wasichana kwa sababu unaweza ukaleta mtoto mdogo alafu ikawa shida kwa upande wako. Ukawa una majukumu ya kuweza kumwangalia mtoto mdogo na pia una majukumu ya kazi. Mtoto mdogo kumlea sio kazi ndogo, inahitaji umakini wa hali ya juu, tofauti na mtoto ambaye amekuwa mkubwa. Lorenzo, naomba unielewe kwa hilo. Na nimekushirikisha hilo kwa sababu nitakapokwenda kumchukua huyo mtoto ni lazima nitaambiwa nije na mume wangu, na wewe ndio mume wangu. Kwa hiyo Lorenzo, naamini hautonigeuka. Hicho ndo kitu ambacho kitanipatia furaha. Nimechoka kukaa bila kuwa na rafiki wa kweli wakati mwingine. Kwa hiyo ni
Sawa basi, hakuna shida. Maadamu umesema hiyo ndo kitu ambacho kinakupa furaha, mimi Lorenzo sina shida kabisa. Gift ukifurahi, Lorenzo amefurahi. Kazi yangu mimi kama mpenzi wako ni kukufurahisha na kuhakikisha kwamba una amani ya moyo. Kwa hiyo kama utakuwa na amani ya moyo na utakuwa umefurahi, mimi sioni sababu ya msingi kwa sisi kuweza labda kubishana hapa, mtoto mdogo, mtoto mkubwa. Kile kinachokupa furaha ndicho ambacho utakachokichukua. Kwa hiyo nikuombe, mimi nitakuunga mkono na nikwambie tu, hakuna sehemu ambayo mimi nitafanya labda makosa yoyote ama nitakataa kukuunga mkono mke wangu. Usijali kabisa kwa hilo.
sawa. Nashukuru Lorenzo, asante kwa kunikubalia ombi langu. Nimefurahi sana, asante sana. Nitakueleza mpango wangu pindi utakapokamilika, na nitakueleza ni lini ambapo tunatakiwa tukamchukua huyo mtoto. Na kwa kweli nimefurahi kama umeweza kunisikiliza na kuifanya furaha yangu ikamilike. Nimefurahi sana. Leo imekuwa siku ya tofauti sana kwetu.
Hivi Fatuma Kibadule, unanitafutaga nini? Unanitafutaga nini? Aliyekwambia ufunge huu mlango ni nani na kisha kuondoka? Yaani mama mwenye nyumba ukirudi na sisi ndo tunarudi nyumbani. Fatuma, Fatuma, eh? Yaani unatuchezesha kama mpira wa kona. Nikuulize tu, hivi Fatuma, kutufungia hapo nje mimi na mwenzangu Hepi, umepata furaha gani? Umepata furaha gani nikuulize? Fatuma Kibadule, yaani baba yako amekupa kichwa, unajiona umebeba kichwa la dunia nzima, si ndio? Yaani ukatulaza huko nje tu, majirani wanashangaa kama ombaomba, wakati hii nyumba nilikuwa nakaa mimi Oto kabla hata hujaja wewe.
Wewe tu kupewa nafasi mara moja, kama sio mimi kukuleta katika hii nyumba, ungemtambua kwamba huyo Grayson ni baba yako eh? Ungemtambua ni baba yako na kuuliza, ama mwenyewe tu kwa sababu sasa umeshamjua ni baba yako, unaanza kujinyenyekeza ili uanze kututesa sisi.
He? We bwana, sasa ungekuwa hata na cha kutafutwa. Huna cha kutafutwa, sasa nikutafutie nini? Mimi mwenzako nina mawazo yangu hapa lukuki. Mambo kwangu yanaenda mrama, yani kama ni meli sasa hii inaenda inaelekea kuzama. Wewe umekazi tu ya kunitafuta Fatuma Kibadule. Kwanza aliyekwambia mie naitwa Fatuma Kibadule na mie naitwa Sikinde. Babu, anza kulizoea hilo jina. Alafu sikiliza nikwambie, we mtu mzima ujue unamnyong'onyesha na kumsononesha baba yako. Badilika mwenzangu. Yule mzee kama unafikiri anatania hutopata chochote. Utaambulia macho yako tu na hizo ndevu zako zilizokaa kama beberu sasa, ambaye anahitaji kula, ambaye amekaa na njaa muda mrefu sasa anahitaji kula. Sikiliza nikwambie we kaka yangu, wewe, we mtu mzima wewe, chezesha kwenye ubongo mbili tatu mbili tatu, ule mzee akianguka pu, hatuna cha kwetu. Waliofaidika sana watoto wako. Mwenzangu, watoto wako kama watakuangalia wewe mwenyewe umewapiga, umewatupa pembeni kama jua la kiangazi. Unategemea wale watakuangalia? Hey, bora shangazi nikajikombe mapema.
Hivi we Fatuma Kibadule, wewe ndo kuniambia mimi nibadilike, nibadilike, nibadilike niwe kinyonga ama nibadilike nini? Wewe kama umeenda kumsikiliza yule mzee mwenye akili za zamani, unataka na mimi nifanane na yule mzee? Utapotea njia, kwa sababu mimi sitegemei kufanana na yule mzee, na ni haki yangu mimi kama mtoto wake aweze kunipatia chochote haki yangu, kwa sababu yeye ni baba. Nani ni watoto? Nani ni watoto? Si ndo sisi hapa ndo watoto? Wewe wa kuchongeza, mimi ni mtoto halali kabisa. Anawezaje kufa asiniachie mali? Eti akawaachia Josephine na dada yake na Jessica. Kwani Josephine na Jessica ni watoto wa nani? Si watoto wangu mimi Otto. Ni watoto wangu mimi Otto. Wanatakiwa wakae chini ya wazazi, hata kama ndio niliwafukuza, lakini kama wamemkosea mzee wao, nizamu unategemea ni wafanyaje? Wewe Fatuma Kibadule, waacha kuniletea mambo yako ya ajabu. Hilo jina la Sikinde. Sikinde kwanza alikuwa bibi yangu mpole. Wewe Kibadule umecharu.
Haya mwaya, endelea kukaa hapo na kichwa chako kigumu ukiwa unasubiri upate mirathi. Ndugu yangu, mirathi hutopata kitu chochote, na kama unafikiri ule mzee anatania, ndugu yangu, imekula kwako. Waacha mimi niwe wa kuchovya, wewe uwe wa kupaka, lakini shughuli yako utaiona. Mwenzako nimekubali kubadilika, nataka radhi ya ule mzee, na pia nataka ule mzee aniachie chochote. Mimi kama baba yangu yule hajawahi kunipatia kitu chochote tokea nimezaliwa, tokea najua, yani natambua, napata akili zangu, sijawahi kupata kitu chochote kutoka kwa ule mzee. Sasa ni wakati wake kunitunza. Kwa hiyo inabidi nibadilike, nirudi nyumbani, nikae kama mtoto wa kike. Na kwa taarifa yako, nitakaporudi nyumbani, hii nyumba naipangishia nipate chochote kitu. Ndugu yangu, leo kesho mzee yule hayupo. Halafu ndo kanipatia kajumba haka. Upo wewe, utatafuta mahali pa kukaa, mtu mzima wewe, si unafanya kazi wewe? Unafanya kazi, unajitolea mwenzangu. Kazi gani Januari mpaka Disemba una hela wewe? Halafu unaenda kazini na kabisa na mchomekeo umekula. Ha, mimi hata nywele nsingi. Vipi mdogo wangu? Za utokako? Umefanikiwa? Mbona umekuja umechoka namna hiyo? Huyo mama yako mdogo umemkuta? Amekubali kusaini zile karatasi? Rebeka, hata kama amekataa, haina haja ya kunung'unika na kukasirika namna hiyo. Mamako mdogo hawezi kurudi katika hii nyumba kwa sababu ndoa aliyofunga na kaka yangu haikuwa ndoa halali. Ilikuwa ni ndoa ambayo sio halali. Alimlazimisha Dorian kuweza kufunga ndoa. Dorian alikuwa anaumwa, alikuwa hayuko katika akili zake. Sasa aliwezaje kusaini? Ina maana hapo Amina hakuna ndoa ambayo ilifungika. Mtu ambaye anatakiwa afunge ndoa akiwa na akili zake timamu. Kwa hiyo huna haja ya kusononeka na kulalamika ama kukasirika ama ukae sasa utulie kimya. Eh? Mdogo wangu, katika maisha kuna kufanikiwa na kutofanikiwa. Hilo inabidi uliweke kichwani kwako na kujua namna gani ya kukabiliana na mambo hayo. Ah, shangazi kipusa, mimi nikuangushe tena. Najua ndio haikuwa ndoa halali, lakini sasa mamdogo, si unajua alivyokuwa mjeuri. Angekuja na mavyeti hapa, anakuja anatupatupa hata makanisani huko akisikia. Unajua mamdogo yule kule gerezani anaishi vizuri, anaweza akaachiwa muda na wakati wowote. Hey, mtu anayeishi vizuri waweza kuachiwa kwa msamaha. Si unakumbuka hata wale wengine waliachiwa kwa msamaha wa rais? Kwa hiyo anaweza akaachiwa, labda ameachiwa siku ambayo baba Dorian anamuoa dada Sara, itakuwaje? Si ataanza kuleta mapicha picha. Ndio maana mimi nikawa nataka yeye mwenyewe asaini ili tumtoe kwenye reli.
Amesaini. Asinge saini, wewe unaona mpaka suti ambayo nimeshona. Lazima tu angesaini. Amesaini na kila kitu kimemalizika. Na nimemcheka. Kaingia choo cha kiume na kachuchumaa kabisa, alafu mwanaume anaingia. Haya wakili, umefanya kazi nzuri. Haya, mimi nimefurahi. Lakini akitoka mamako mdogo, akitoka, yani atalala sahani moja na wewe. Sijui nitakulindaje Rebeka, lakini kazi ulioifanya ni kazi kubwa, lakini pia ni kazi ambayo itakuweka katika sehemu mbaya sana na mamako mdogo, kwa sababu yule mamako mdogo ni mtu wa visasi, lazima atakupatia visasi. Sasa unabidi ujidai kama wewe ulikuwa uelewi, umepewa tu na ukaambiwa kwamba unakuja kumtoa, ukaja, ili mwenyewe atajua mwenyewe kwenye kichwa chake atapambanua zipi mbivu zipi mbichi. Sasa shangazi Kipusa, mimi si ndo akili mwenyewe. Jemedari, naitwa Rebeka, Rebeka Manyota. We usijali yule. Yule si ananijua kama mimi lizeepuka. Na mimi wakati mwingine na uwaga namchezeshea kama kweli mimi ni sina akili timamu. Mtu asiyekuwa na akili timamu anaweza kuelewa michongo yote. Mi nina akili timamu. Sema tu akili za darasani ndo zimeamapo, hazipo. Lakini hizo akili nyingine mimi ninazo. Shangazi Kipusa, mimi nataka unisaidie. Unisaidie. Mimi maisha yangu sijui nyinyi mkiwa ampo. Mimi sasa nitakaa wapi? Nitaishi wapi? Nisaidie ili nitoke kwenye hizi shida. Wewe unajua mimi nina mashida mengi sana. Na kule kijijini nikienda, wananioa. Yaani wananioa kila saa. Watanioa. Sasa shangazi, mimi nataka nibaki mjini. Hata mjini vitoto vyake wanazaa viwili vitatu, kijijini unazaa hata 12. 12 ni kijiji kingine. Aya, sawa. Niambie, wewe unataka kufanya kitu gani? Ni kitu gani ambacho umefikiria kwenye akili yako? Ama basi nikwambie, kaa ufikirie kitu gani ambacho unataka kukifanya. Ukishapata ni kitu gani ambacho unataka kukifanya, utaniambia ni kitu gani unataka kukifanya, alafu mimi nitajua nikusaidieje. Usijali, wewe ni kama mdogo wangu, nitakusaidia na kila kitu kwako kitaenda vizuri. Rebeka, umekuwa mtu mkarimu sana katika familia yetu na umeibeba familia yetu kwa muda mrefu. Sasa kwa nini nisikusaidie? Ni lazima nikusaidie wewe, mdogo wangu. Wala hata usiwe na shaka, mimi dada yako nipo. Ukiwa unataka kitu chochote kile, niambie muda na wakati wowote, mimi nipo hapa. Vipi mwanangu, unaendeleaje? Mama mkwe bado anakusumbua? Kama anakusumbua safari hii sasa sijui hata mtafanya kitu gani. Najua Larry anakupenda sana mpaka aliamua kuyafanya hayo yote. Mwanangu, umepata mwanaume. Mwanzoni nilikuwa na mashaka huyu Larry kama anaweza kweli akamkosoa mama yake, lakini sijawahi kuona kijana ambaye ameenda mbali zaidi na hadi kumfanya mama yake akasalimu amri kama Larry. Wako vijana, lakini ni wachache sana mwanangu. Mpende huyo kijana, tena mpende sana. Mwanzoni nilimtilia mashaka, lakini sasa hivi 100% nina uhakika naye. Andrea, mimi na baba yako kama tungelikuwa kama ambavyo uko wewe na Larry, siamini kama kungetokea tofauti kati ya mimi na yeye hata siku moja. Mwanangu. Mama, ondoa shaka katika hilo. Larry ni kijana msikivu, ni mwanaume. Wakati mpaka nakubali kuolewa na Larry, ina maana nilishaiona na nilishajua kwamba huyu ananifaa kuwa mume wangu. Ni mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye anajitoa sana kwangu. Na wakati mwingine namshukuru Mungu na kusema mimi nimebarikiwa. Mwanaume ambaye ananipa furaha mimi ya kwangu na anahakikisha kwamba mimi niko na furaha muda wote, ni mwanaume ambaye sijui hata nisemeje mama yangu, lakini Larry amesimama kama rafiki. Anaweza akanitetea na kunipigania wakati wote ule, hatojali ni nani ambaye anapigana naye, lakini ilimradi mimi niwe na furaha, nami naweza nikafanya pia hivyo hivyo. Ni mume wangu, ni mpenzi wangu, ni rafiki yangu mpendwa kabisa. Mama, usijali, niko hapa, nakupenda pia. Mama, nimekuja kukusa. Na kuhusiana na mama mkwe, mama, usijali kabisa, amebadilika.
Mama mkwe sasa hivi ananipokea kwa upendo. Mama mkwe ananijali, tunakaa tunapiga stori. Mama mkwe namletea zawadi. Mama, maisha yamebadilika, sio kama kule tulikotoka. Lakini mama, unamkumbuka yule ndugu yake Larry, ambaye anaitwa Kendi? Aliwahi kukutana hata na wewe hospitali. Yule ndio ambaye anayejaribu kutuharibia katika familia yetu. Alijua tunaumwa ili akaichukue kampuni, lakini alinikuta mimi na alishtuka sana. Ina maana kuna jambo baya ambalo analipanga dhidi yetu. Kwa hiyo sijamwambia mtu yoyote, lakini naona kabisa pale kuna walakini, lakini itabidi nimkomeshe kabla hajaharibu kitu chochote katika familia yangu.